Neno kubwa sana la linalofundishwa uvumilivu kwenye makanisa huko ni wanawake kuvumilia, na wengi wanavumilia ukatili. Wewe unazungumzia nini?
Kwa kwanza labda niseme wanasaikolojia wanasemaga kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wakiwa na wanawake ambao wako very powerful in terms labda kwenye kiuchumi au popularity, yani mwanamke ambaye powerful mkubwa, kwa sababu wao wanajiona wako inferior, yani wako chini, wanakimbilia violence ili kuonyesha na wao kwamba wana nguvu, kwamba na wao wana presence fulani.
Mm.
Sasa nahisi huyu mtu, huyu jamaa alikuwa anatumia ile power yake kumrudisha yule mwanamke, kama kumuonyesha kwamba I'm the man here.
Mm.
Kwamba pamoja na huo ukubwa wako, star wako, mwanamuziki, I'm the man.
Mm.
The only way aliweza kuexpress alivyokuwa anataka kuexpress, kwa hiyo weaker mind yake, weaker soul yake alikuwa nayo, huo udhaifu wake alikuwa na express kwenye violence. Sasa kuna wanaume wengi wako hivi kwenye mahusiano, akikutana na mwanamke ambaye yuko powerful au mwanamke ambaye ni mkubwa kiuchumi, anakuwa na frustration, anakuwa ana feel weak. Umeona, badala ya kutumia akili yake anakuwa ana weak. Psychology inasema kwamba ana result sasa kwenye violence, kumuonyesha kwamba na mimi I'm the man.
Mm.
Sasa nataka wanawake wafahamu hichi kitu mapema kabisa kwamba kuna wanaume hao wataonyesha hizo dalili tangu mwanzoni.
Mm.
Unapoanza kuwa powerful, wanatafuta some ways za kucontrol. Wakishindwa kucontrol kimawazo kwamba usifanye hivyo, wataanza kucontrol kimaneno, wataleta ugomvi. Usipo notice hivyo vitu vitaenda kwenye violence, kwa sababu anakupiga ni kama anakurudisha chini uwe submissive, kwamba pamoja na power yako uliokuwa nayo kwamba I'm the man. That's very serious na important kujua. Sasa kwenye Tupendane hapa, tangu mwanzoni tulisema kwamba sisi tuko hapa tuna advocate, tunahamasisha mahusiano au mapenzi au jamii ambayo inapendana. Jamii ni sisi, sisi ndio jamii. Jamii sisi tuna imani tofauti, tuna mila zetu na desturi ambazo zina shape vitu vingi. Kuna baadhi ya mila zetu na desturi sisi tunaziforce, tunaziingiza kwenye dini, ambacho ni kitu kibaya sana. Sasa nikisema jamii ni sisi na maana gani? Nakumbuka kuna show moja WanawakeLive tulisema, tukarecommend kwamba it's time kama tunazungumzia kupoteza ukatili, lazima society yote katika vitu vyote tunavyoviamini ukatili uzungumziwe. Lazima kila mtu aonyeshe, viongozi wote wa dini, wa serikali, wa private sector, wote wazungumzie ukatili, kwa sababu kuna sehemu zetu za kijamii hazizungumzii ukatili, especially kwenye dini, kwenye imani watu hawazungumzii ukatili, kama vile kule umezimwa kabisa, kama vile hakuna ukatili.
Mm.
Watu wanaoimba ukatili ni nje ya makanisa, nje ya misikiti labda, na serikali tu ndio inaimba ukatili, lakini sehemu kubwa ya society yetu iko kwenye dini, lakini hazungumzii ukatili.
Mm. Mhm. Mm.
Tukasema kwa nini ukatili usizungumziwe? Tunapozungumzia mafundisho ya ndoa, mafundisho ya vijana kwenye dini, kwa nini ukatili usizungumziwe?
Mhm.
Umeona, tukarecommend hiyo, na ni kitu ambacho tutaendelea kukipush kusema kwamba dini lazima zizungumzie ukatili.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa kitu moja nitaka tukifanye leo, kwa sababu dini kubwa zetu Tanzania hapa ni mbili, Wakristo na Waislamu.
Mm.
Wanawake wengi wanakimbilia makanisani kwa sisi Wakristo.
Mhm. Mhm.
Siwezi kusema mengi zaidi kuhusu Uislamu, lakini Wakristo wengi wanakimbilia makanisani na wanaambiwa vumilia, vumilia.
Mhm.
Sasa je, huku makanisani wakukimbilia,
Mm.
wachungaji wanawaambia nini? Watumishi wanawaambia nini hao wanawake?
Vumilia.
Kama wanavumilia. Lakini sasa nataka nifanye quotes mbili tatu kwa upande wa Kristo. Biblia inasema nini kuhusu violence? Kwa hao wanawake nyinyi mnaokimbilia kanisani kuombewa, kuambiwa vumilieni, mnapigwa.
Mm.
Wachungaji wenu wanawaambia nini? Wanawaambieni msome mistari au wanawaambieni vumilieni muombe? Mistari inasema nini kuhusu hiyo? Sasa tutasoma few couple verses, sitaongea sana. Psalm 11:5. Psalm 11:5. Utanisaidia Tash. Psalm ni nini kwa Kiswahili?
Zaburi.
Zaburi. Zaburi 11 mstari wa 5 inasema hivi: The Lord tests the righteous, but his soul hates the wicked and the one who loves violence. The Lord tests the righteous, but his soul hates the wicked and the one who loves violence. Mungu anachukia wicked. Wicked people ni watu wabaya.
Watu wenye nia mbaya, watu wenye roho mbaya. Lakini pia anasema and the one who loves violence. Mungu anawachukia watu ambao wanapenda violence. Sasa itakuwaje Mungu huyo huyo leo tena akwambie uvumilie
Mm.
wakati yeye anasema hawapendi hao watu?
Mm.
Hii ni direct message ya Mungu kwako wewe mwanamke, wewe mwanaume ambao unaelewa kwamba Mungu hawapendi yeye. Anaenda zaidi, tunaenda kwenye Peter nafikiri ni rahisi. Peter wa kwanza 3:7 inasema, likewise husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor. Umeona? Showing honor. Honor ni kama the highest greatest respect kwa mwanamke. To the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. Nataka ni highlight hiyo mistari miwili. Showing honor to your wife, kumuonyesha mke wako highest respect. Sidhani violence kama ina show highest respect. Lakini mwisho nasemaje? Hii ndio the biggest line. Inasema kwa mwanaume sasa, ukiishi hivyo au usipoishi na hiyo greatest respect kwa mwanamke, your prayers may not be hindered au may be hindered. Kwa hiyo usipomwonyesha mwanamke highest respect, your prayers will be hindered. Hindered ni kama kuzuiwa au kutokufikishwa. Kwa hiyo ina maana mwanaume yote ambaye anajifanya anaenda kanisani, anahubiri, hata uwe mchungaji, I don't really care, hata uwe mtumishi, kama una violence yoyote kwa mwanamke wako au mke wako, maombi yako hayaendi kokote. It's a waste of time. This is according to the Bible, sio maneno yangu.
Mm.
This is the Bible. Inasema hivyo kwamba usipokuwa hivyo, your prayers are a waste of time.
Mhm.
This is the Bible jamani, inasema hivyo. Sasa nataka nimalizie kwa kusema hivi, mstari wa mwisho kwa Wakristo, Timothy, 2 Timothy 3:1-8.
Mm.
Timothy wa pili mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 8 inasema hivi, ni kiparagraph kikubwa. Inasema but understand this, in the last days there will come times of difficulty. Inazungumzia kwamba for people will be lovers of self, lovers of money, yani watu watapenda hela, watakuwa arrogant, watakuwa proud. Lakini kuna kitu kimoja imekizungumzia kwamba watu watakuwa abusive.
Mhm.
Abusive. Umeona?
Mhm.
Hizi siku za mwisho hii Biblia inavyozungumzia hivi inasema watakuwa abusive. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hata Biblia yenyewe imeshakizungumzia kwamba kitakuja. Watu watakuwa abusive. Lakini ikataja vitu vingi, watu watakuwa unholy, heartless, watu wasiokuwa na moyo, watakuwa slanderers, watakuwa brutal. Tumeona kuna vita nyingi zinatokea. Lakini mwisho nasemaje? Sitasoma vitu vingine, mnaweza ukavimalizia. Inasema hivi, wengine watakuwa na appearance of godliness, yani wengine watakuwa wanaonekana kama ni watu wa Mungu, but denying its power. Watakuwa wanaonekana kama ni watu wa Mungu lakini hawana ile hali ya kimungu kwa tabia zao. Sasa kitu cha mwisho inachosema huu mstari, avoid such people.
Mm.
This is the Bible. Timothy, avoid such people. Hawa watu wasiokuwa na mapenzi, watu waliokuwa abusive. Avoid such people. Mtumishi gani wa Mungu atakwambia uendelee uvumilie wakati Biblia yenyewe inakwambia avoid such people?
Mm.
Basi kaandika mwenyewe Biblia. So kwa Kristo it's very clear. It's very clear kwa Kristo.
Mm.
Tumesoma his verse. It's very clear. Sasa nimepata msaada kidogo kwa ndugu zetu Waislamu. Kuna baadhi ya mistari Abdu amenisaidia hapa.
Mm.
Nitasoma very short. Kuna hii hapa kitabu An-Nisa, si nimeisema sawa? An-Nisa 4:19. Hii ni Quran sasa. Inasemaje kuhusu violence? Inasema hivi, all believers. All believers ni watu wote wanaoamini Quran, Waislamu. Treat women with kindness. Even if you dislike them, it is quite possible that you dislike something which Allah might yet make sourceful or abundant good. Yaani kwamba hicho kitu unachokichukia Mungu anaweza akawa ametengeneza source ya vitu vizuri sana kuja kwako.
Lakini cha msingi hapa nasemaje? Treat women with kindness. Direct quote. Hii ni Quran, An-Nisa 4:19. Hii ni kwa ndugu zetu wa Kiislamu. Sasa kama kuna mtu ambaye anasema yeye ni Muislamu asomi hizi, na hii aya An-Nisa ina sehemu nyingi sana. Kuna hapa ingine sura 16 ayat 90, sura 16 ayat 90 inasema pia Allah commands justice, the doing of good and the liberality to kith and kin, and he forbids all shameful deeds and injustice and rebellion. He instructs you that you may receive admission. It's very straight. Kwa hiyo dini zetu kubwa Tanzania tunazoziamini, Waislamu, wa Kristo, zote zina condemn, yani hazitaki violence. Kwa hiyo mnaokimbilia makanisani mnaambiwa mvumilie, si sahihi, si sawa, toka. Na kwa ndugu zetu Waislamu iko very clear kwenye mistari kwamba uishi na wanawake with kindness. Hata kama unamchukia, eat with kindness. Kama mnaachana, still show kindness, show mercy. God is love, love is God. Kwa hiyo kwenye Tupendane tunasema hivi, very clear. Ndio maana tunaita tupendane. Hata kama sikubali na wewe, show love. Tuishi kwa wisdom, kwa hekima. Kwa leo sina mengi, ni Jumapili. Have a good Sunday.